Kilichotokea kwenye show ya kwanza ya Mtwara, kilichosababisha mpaka Lukuga akashindwa kuweza kufanya performance yake ni tatizo la generator. So hitilafu ya umeme ndio ilipelekea tatizo lile, na sasa hivi uchunguzi tunaofanya ni kujua, je, generator ilipata tatizo yenyewe au kuna mtu yoyote alihusika kivyovyote au kuna uzembe wowote ulitokea kupelekea umeme kukatika au generator kushindwa kufanya kazi vyema, kitendo kilichosababisha Diamond Platnumz amepata hasara ya pesa nyingi sana, kwa sababu alisema siwezi kuondoka Mtwara bila kuwaimbia watu wa Mtwara, bila kuwaridhisha watu wa Mtwara. Mtwara ni nyumbani na wameitikia wito, show imejaa, lakini kuto perform mpaka wakaridhika, hilo ni kosa. Kwa akawaambia viongozi wake na kuwaomba kwamba lazima arudie show Mtwara. Sasa hasara aliyoipata Diamond, alikuwa na show Zanzibar mchana, kwa ilimlazimu arudi tena Dar es Salaam akodishe ndege binafsi, tunasema private jet kutoka Dar aende nayo Zanzibar. Akimaliza show ya mchana Zanzibar aruke tena mpaka Mtwara. Umeona jinsi inavyotokea hiyo? Imekodishwa ndege ambayo ni kubwa, inapakia abiria kama 25 mpaka 30. Zaidi ya milioni 40 na kitu imetoka kwenda kumpeleka na kumrudisha. Amelipa mahoteli tena, amelipa jukwaa stage lile mnavyoliona, kalipa kila kitu. So tunachunguza tuone ni nani anahusika, au kama ni lenyewe generator hamna shida. Lakini mimi nimemshauri Diamond Platnumz awafukuze kazi watu wanne kama sio watatu. Wengine ni viongozi kabisa wa Wasafi Media, lakini pia amfukuze bouncer wake au mlinzi wake kwa kitendo cha mlinzi kumruhusu Diamond Platnumz kuimba kwenye giza tena mbele ya stage bila kujua kama kuna mtu yoyote anaweza kurusha chochote kibaya, aidha jiwe, chochote kikampata msanii na madhara yakawa makubwa zaidi. Ni mara mia mlinzi alitakiwa asimame mbele ya Diamond, Diamond aimbe nyuma.
Nimeambiwa bwana kuna hasara huko.
Hasara ni kubwa na ni zaidi ya hiyo kwa sababu sisi hapa tuna group la Wasafi. Kwa hiyo huwa sasa tunaangalia huku kila kitu kinachoendelea.
Hapo naangalia kwenye group la Wasafi.
Hapa naangalia kwenye group la Wasafi, hasara ni kubwa na ni zaidi ya hiyo. Hata Baba Levo hiyo ambayo sasa ametaja kidogo sana.
Milioni 93.
Milioni 93 ni ndogo kwa sababu kapata hasara zaidi. Unajua Diamond ana kitu fulani hivi huwa anapenda sana kuridhisha mashabiki. Na ndio maana hata kama kuna sehemu kuna show Diamond akipanga kupiga nyimbo tatu, hawezi kupiga nyimbo tatu. Kwa sababu mashabiki wakimwona Diamond ile vibe watakalompa, atapiga nyimbo zote. Kwa hiyo na ndio maana umeona hii hasara, amekubali hasara kwa sababu ya kuwaridhisha mashabiki. Ni msanii pekee ambaye ana uwezo kubeba tatizo la shabiki akaenda kumridhisha shabiki. Mwingine hawezi. Nishakwambia toka mwanzo hawezi, sababu hii ni zaidi ya milioni 100, sio 93 tu.
Zaidi ya Milioni 100.
Ni zaidi ya milioni 100. Amepata hasara kwa sababu nataka tu nikueleweshe kitu. Ile sound, setting, stage, watu kulala tena, nini, ndege tena. Yaani twende kwenye uhalisia kwa sababu wasanii walikuwa waondoke Jumapili asubuhi.
Siku ya Jumapili asubuhi.
Na Kwa usafiri tena ulikuwa sio asubuhi tena, watu walale mpaka uondoke Jumatatu asubuhi.
baada ya show kuisha.
Ushaelewa? Kwa watu ikabidi wapige zile show sasa tena ambao ndio Jumapili ili waje sasa huku ambapo leo asubuhi ndio waje. Kwa hiyo Diamond pale imebidi akodishe ndege ikae pale pale isubiri mpaka kazi iishe.
Yaani ndege ilikodiwa,
imekodiwa ikae pale pale isubiri. Kwa hiyo ilikuja Jumapili asubuhi ili wasanii waondoke, akaistopisha akalipia.
Pia tena.
Akalipia tena. Kwa kapata, yani nimekwambia kapata hasara zaidi ya milioni 100.
Kwa ndege imewasubiri wasanii mpaka siku ya Jumatatu, yani leo ndio imeondoka nao. Angalia hiyo, kuna stage inalipiwa kwa masaa.
We.
Ushaelewa? Sasa anzia stage, sound ni masaa, kwa sababu wewe unajua biashara. Biashara ni maelewano. Bana, tamasha langu mimi nafanyika hapa, ukishamaliza hapa mimi natoa vyombo vyangu naenda sehemu nyingine. Kwa hiyo show iliisha Jumamosi. Jumapili ni show nyingine, kwa Diamond kalipia tena. Angalia hiyo. Unakuja wasanii kubaki tena. Achana na kusafiri nao, kubaki tena ili wafanye hiyo show tena.
Jamani bakini.
Wabaki, akawalipa tena.
Mtonyo mwingine.
Mwingine tena. Kuna walinzi, watu wa usalama. Au wenyewe hawanaga shida na sisi kwa sababu unajua wasanii na watu wa usalama ni kitu kimoja. Tunasaidizana na wao wanalinda amani kwa sababu wanajua kabisa zikitokea vurugu pale ni tatizo. Sasa angalia kitu kama hicho, wale watu tena wanarudi tena, hawaendi kupumzika. Njoo kwenye issue ya mahoteli watu kulala tena.
Hapo sasa.
Empiga mahesabu. Unajua Baba Levo amezungumza, watu wengine wanaweza kumuona kama karopoka tu.
Kwamba huyu ni chawa tu.
Ameongea tu, lakini mimi nataka niwaambie, mimi ndio maana huwa nawaambia mimi ni msema kweli, mimi nawafafanulia. Mimi sikupigishi shortcut, mimi nakuelezea. Unapiga mahesabu mwenyewe. Hakuna hoteli msanii kalala ya chini ya 150,000.
Msanii.
Hebu niambie.
Kwamba msanii umemtoa da.
Siku yake mwisho ni Jumapili asubuhi aondoke. Kwa hiyo watu wamelipiwa kwanza, watu wameondoka Jumatano. Wamelala Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, show. Jumapili wanatakiwa waondoke asubuhi, wamebaki tena, kalipia tena. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hivyo vitu vyote, ndege na yenyewe kubaki kusubiri watu wewe. Hebu niambie ni shilingi ngapi? Ndege iache kufanya shughuli zake zote, inasubiri timu Wasafi, timu Diamond Platnumz, Simba, unafanya mchezo. Ni gharama kubwa. Kwa hiyo ruti zote kazuia, akalipia. Sasa ni mtu ambaye amelipia fedha nyingi sana. Kwa hiyo hasara hii Diamond kwake haoni hasara, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kuridhisha mashabiki zake, wasilalamike, wasinungunike, anapenda kuwafurahisha. Kwa Diamond respect kwa hilo, hiyo hasara tutarudisha tu, kwa sababu mimi naamini show inayofuata tunarudisha hiyo hasara. Kikubwa ni Diamond anapenda kuwaridhisha mashabiki zake, na ndio maana nasema mkoa unaofuata unaenda kuvunja rekodi tena, kwa sababu Diamond kama mashabiki hawajalizika, na kesho yake anaamka nao tena.
Anaamsha popo. Anaipiga shoe.
Kwa hiyo kama ni hasara ni zaidi ya hasara aliyopata ni zaidi ya milioni 300. Hizo 93 za Baba Levo ambazo kasema amezungumza labda ile budget ya kawaida, lakini akichimbua kabisa hivi 300.
Hasara.
Hasara. Sasa ni msanii gani anaweza kukubali hiyo hasara? Na wakati kuna msanii alionga tu kagari ka H Baba kale, kalenji ka H Baba kale, baada ya kuonga kila saa tu anampigia simu yule mwanamke, naomba gari yangu, naomba gari yangu, anatuma watu, anatuma watu, anaingia mpaka kwenye mtandao anaandika. Diamond ana hizo. Diamond ana hizo. Yaani watu wajifunze kupitia Diamond Platnumz Simba. Ndio maana nikasema hivi, unapoonga usipige kelele, usitusumbue.
Turudi hapa.
Kwa mfano naokupa tu, kale kagari ni ka attitude, ni kagari kangu mimi. Kalienda kule, kaache tu kaende, usipige kelele. Diamond kala sara milioni 300 na hajaongea na apigi kelele na kakaa kimya. Ingekuwa Nyadundo hapo tungekoma sasa hivi. Watu wanataka kutia sala mimi. Yaani watu wana kelele zingekuwa nyingi.
Ingekuwa
Nyadundo siku hizi akasema kwamba subiri nilewe. Sio subiri ulewe, wewe unalewa, wewe lewa tu, usiwadanganye watu eti subiri nilewe. Ah, wewe ni mlevi, wewe endelea kulewa tu Mr. Nyadundo. Basi lakini mimi nakushauri achana na pombe. Mimi nakushauri badilika, mimi nakushauri tutulia, nakushauri kama kaka yako, relax, fanya muziki wako, achana na mashindano.
Wengi walisema kwamba Diamond hatakuwa na mudi, kwamba mudi itatoweka baada ya
Unamjua Diamond wewe? Asiwe na mudi gani? Nimekwambia hivi, Diamond swala la mashabiki tu anaheshimu kuliko kitu chochote. Anaweza akapanga anapiga ngoma 4. Lakini kila ngoma akigusa watu Diamond anatandika ingine tena. Anatandika ingine tena. Anapiga ngoma zote. Ndio msanii pekee ambaye akikaa kwenye jukwaa kwanza kushuka hapendi.
Kwa sababu yeye anachoweka anataka kumridhisha shabiki aridhike, pia shabiki katoa pesa yake inabidi aridhike. Diamond ni mtu pekee ambaye anatoa burudani nzuri na anawaburudisha mashabiki, wana enjoy. Sio unaenda show ya msanii tu akipanda, anapanda mara moja, ya pili, ya tatu, ya nne, anatupa mic hapo eti mbio. Kwa ustaa gani ulionao? Kwa jina gani ulionao?
Nani wewe?
Kwa kipi ulicho nacho? Unajua visanii sanii hivi hivi juzi juzi hivi huwa vinajisahau sana. Eti anajisi naye ni mkubwa. Mimi naambiaga kila siku. Ewe msanii, nakwambia kabisa kuna wasanii mnatudharau sisi kaka zenu kwa staili ya jicho. Sasa mimi nataka niwaambie hiyo staili yenu ya jicho, nawaambia sasa. Hebu toka hapa nenda Chalinze kapige show. Kapige show. Ukipata watu 100 sema H Baba asante. Msijione wasanii wakubwa. Uende kuchanganya na wasanii wengine afu sasa naona jiite eti mimi ni msanii mkubwa. Msanii gani mkubwa?
Kwamba anapanda stage moja na Big Diamond.
Diamond kashakuwa mkubwa. Ashajitafuta kawa mkubwa. Na wewe jitafute. Yaani kuna visanii viko humo ndani vikichanganywa na vyenyewe vinajiona vikubwa, ndio tatizo. Wewe bado mdogo. Wewe bado mdogo. Wewe bado mdogo.
Sawa. Kuna jamaa mmoja alicomment akisema kwamba mimi nadhani siku ya kwanza ya show ya Diamond kama yani ilikuwa sio siku rasmi kabisa, ila siku yake special ilikuwa ndio jana sasa alivyoamsha popo kulingana na vibe alilokuwa nalo.
Hapana, Diamond
Kwamba unajua kwamba unaweza ukaforce siku ya show kumbe sio siku yako, lakini ikawa ni siku nyingine.
Mimi hapo nitamtetea Diamond. Mimi huwa ni msema kweli. Ndio uzuri wangu. Ndio naona niliwaambia watu.